Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imesaini mkataba wa makubaliano wa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa na kampuni ya Beijing Construction Engineering Group BCEG ya China, ambapo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 31 hadi kukamilika Julai mwaka 2024. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam jana Julai 27 mwaka 2023 na waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Dr. Pindi Chana baada ya kushuhudia utiaji saini wa mkataba huo na kampuni ya BCEG ya China ambao pia ndio waliojenga uwanja huo. Dr. Pindi amesema lengo la ukarabati huo ni kufikia viwango vya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF ili kuendelea kuwa bora zaidi. Wito wangu kwa kampuni ya BCEG, hakikisheni kazi hii mnaifanya iwe ya viwango vinavyoweka iendane na ubora wa viwango vya CAF na FIFA na ikamilike kwa wakati, alisema Dr. Chana. Naye katibu mkuu wa wizara hiyo Bwana Saidi Yakobo amesema uwanja huo utafanyiwa marekebisho katika eneo la vyumba vya wachezaji, chumba cha waandishi wa habari, eneo la watu mashuhuri VVIP, kubadilisha viti vyote vya kukalia mashabiki uwanjani hapo, ubao wa kuonesha matokeo, kuweka mfumo mpya wa tehama, kubadilisha eneo la kuchezea na seti mbili za magoli ambazo zitatumika uwanjani hapo. Maeneo mengine ambayo yanatarajiwa karabati ni viti vya benchi la ufundi na wachezaji wa akiba, mfumo wa umeme, mfumo wa sauti, eneo la kukimbilia wanariadha, chumba cha VAR, lifti mbili mpya, mfumo wa taa, mfumo wa maji taka, mgawa pamoja na vitu vingine ambavyo vimepita muda wa matumizi, kwani vilitakiwa kutumika kwa muda wa miaka 7 tu. Aidha, katibu mkuu Yakobo ametoa wito kwa watumiaji wa uwanja huo wakiwemo mashabiki kuhakikisha wanatunza miundombinu ya uwanja huo ili iendelee kutumika kadri ilivyopangwa na kuendelea kuwa eneo la Watanzania kupata burudani wakati wa kuangalia mechi mbalimbali na nchi jirani wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za burudani na michezo. Ni NiaMedia kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.